Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi az-zulafa inda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin al-Mustafa sallallahu taala alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama kutoka popote pale ulipo ulimwenguni, nataka nizungumze mada ambayo ni very common, lakini ni mada ambayo inawagusa wengi sana, hasa katika karne hii, wengine wanaojijua na wengine bila hata ya kujitambua kwamba na wao wanaguswa na tatizo hili. Imekuwa kawaida sana kusikia mtu akisema kwamba mimi nasumbuliwa na jini mahaba. Limekuwa ni neno la kawaida, limekuwa ni neno linalozoeleka sana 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 kwamba mimi nina jini mahaba, siolewi, sioi, mimi nina jini mahaba hivi na vile, kadha wa kadha. Ndugu yangu unayenitazama, tatizo la jini mahaba limekuwa ni very common. Kuna wale wanaojijua kwamba wanalo na kuna wale ambao wao hawajijui kwamba tatizo hili wanalo, pengine kutokana na kukosa maarifa ya kujitambua, au pengine jini huyo aliyekuwa naye sio jini wa kujidhihirisha. Tutakuja kuelezea baadaye kwamba hata hawa majini mahaba wapo wa aina ngapi na utajuaje. Pengine jini uliyekuwa naye wewe sio yule wa kudhihirika na kujionyesha kiasi kwamba ukatambua kwamba kwa matatizo haya au kwa dalili hizi mimi naweza nikawa nina jini mahaba, lakini unajikuta tu kwamba mambo yako hayaendi, unajikuta tu kwamba ndoa zako hazidumu, basi ilmradi matatizo katika maisha yako. Jini mahaba ni nani? Anawezaje kukuingia? Anaweza akakudhuru vipi? Na nini dalili za kutambua kwamba wewe una jini mahaba? Jini mahaba kitaalamu anaitwa ashiqun minal jinni. Ashiqun minal jinni ni jini ambaye kiumbe kama majini wengine ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida, kwa sababu majini Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba si viumbe wa kuonekana kwa macho ya kawaida mpaka pale yeye mwenyewe atakapoamua na kutaka kujidhihirisha ili aweze kuonekana. Anawezaje kukuingia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri fil insani majra dami, kwamba shaitani anaingia katika mwili wa binadamu na kuzunguka katika mizunguko ya damu au katika mishipa ya damu. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa jini yoyote ule, si jini mahaba tu, kumvaa na kukuvaa wewe katika mwili wako bila wewe mwenyewe kujijua kwamba mimi nimevaliwa au nimepitiwa na jini. Na majini pia wapo wa aina mbili, kuna wale wa kukuingia wao wenyewe na kuna wale wanaokusudiwa ama kutumwa, kwamba huyu wa kukuingia mwenyewe anaweza akakuona tu akakupenda, na pengine kutokana na mazingira unayoishi, kwa sababu kuna baadhi ya mazingira ukiishi yanaweza akawa chachu ya kumvutia jini akakuingia na kumrahisishia yeye mazingira ya kuweza kukuvaa wewe, na kuna mazingira mengine unaweza ukaishi ukawa na ulinzi kwamba yule jini au shetani asiweze kukudhuru, nayo tutakuja kuifafanua baadaye. Lakini anaweza akawa amekuona na akaona kabisa mazingira unayoishi wewe hayawezi kumsumbua yeye kuweza kukuingia, huyu jini mahaba akakuingia mwilini akakuvaa. Lakini kuna mwingine anatumwa kwa njia za kishirikina, anaweza akaitwa akaahidiwa vitu na mshirikina ama na mchawi, halafu akaelekezwa kwako, akaja akakuvaa, kwa maana akawakilishwa juu yako wewe. Jini mahaba nini anaweza kufanya kwa kudhuru maisha yako na afya? Jini mahaba anapoingia katika mwili wa binadamu anasababisha madhara katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kiafya, njia ya pili ni maisha ama mazingira unayoishi. Dalili ya kutambua kwamba mimi nina matatizo ambayo yanatokana na athari za jini mahaba.
Kwanza, mwili wako mara nyingi unakuwa ni katika hali ya uchovu. Mwili wako mara nyingi sana unakuwa katika hali ya kuchoka bila wewe kuwa umefanya kazi ngumu. Hata unapolala na kuamka asubuhi, basi unajikuta mwili wako una uchovu usiokuwa wa kawaida. Hiyo ni dalili mojawapo. Dalili ya pili ni kuumwa kichwa mara kwa mara, hasa zinapofika nyakati za jioni, kwamba kichwa ghafla unajikuta kinauma wakati mwingine na kupata kizunguzungu cha ghafla tu, kuumwa kichwa mara kwa mara ambacho chenyewe hakisikii dawa, si headache, si Panadol, hakisikii dawa, chenyewe huwa kinapona chenyewe tu. Unaweza ukanywa ukameza dawa lakini kisipungue maumivu, chenyewe kikawa ni kinakuja na kuondoka kinapotaka kwa muda wake. Hiyo ni dalili ya pili ya kusibiwa na huyu sheitani ajulikanaye kama jini mahaba. Tatizo la tatu kwa akina mama, kuhisi maumivu makali kupitiliza unapoingia katika ada yako ya mwezi. Kuhisi maumivu makali ya kupitiliza unapoingia katika ada yako ya mwezi. Lakini pia kushindwa kubeba ujauzito au kubeba ujauzito ambao utakuwa unaharibika mara kwa mara bila ya sababu za msingi za kibaiolojia, bila ya sababu za msingi, maradhi ya msingi ya kibaiolojia. Basi wewe, hizo ni miongoni mwa dalili mojawapo za kusibiwa na jini mahaba. Lakini pia kupata maumivu ya mgongo na kiuno, lakini pia hata kukosa hamu ya tendo la jimai, unajikuta unakosa hamu kabisa, au hata unapokutana na mumeo au mwenzako, basi badala ya kupata ile ladha unajikuta unapata maumivu makali sana wakati wa lile tendo lenyewe bila ya sababu yoyote ile ya kibaiolojia. Hiyo ni miongoni mwa dalili mojawapo ya jini mahaba kiafya. Lakini pia watu wengine huwaga hii inawatokea hata si lazima wote, lakini baadhi ya watu kutokwa na jasho mara kwa mara katika viganja vya mikono. Kwamba unajikuta tu mikono yako ni hapa katika viganja, mikono yako tu yenyewe ina maji maji, inatoa jasho muda wote. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya wewe kusibiwa na jini mahaba. Lakini pia hizo tumezungumza dalili za kiafya za kimwili, namna gani unaweza ukajiangalia wewe mwenyewe hapo ulipo katika hizi una ngapi ambazo zina kusibu. Kama utajihisi una zaidi ya moja katika hizi, basi jitahidi popote pale ulipo utafute shekhe, utafute ustadhi mwenye kujua tiba ya kisheria aweze ya kutibia. Lakini pia miongoni mwa dalili ni kuota ndoto nyevu, kuota ndoto unajamiana mara kwa mara, aidha na mtu unayemjua au mtu usiyemjua. Hiyo ni miongoni pia ya dalili mojawapo ya kuwa na jini mahaba. Lakini pia jini mahaba anaweza akadhuru hata biashara zako na kazi zako, hata kipato chako. Kwa nini? Kwa sababu anapokuingia huondoa baraka katika kipato. Unaweza ukajikuta wewe ni mfanyakazi mahiri sana, unafanya kazi kwa bidii na unapata mshahara wako kwa wakati, lakini ule mshahara pindi tu unapoingia katika mikono yako unakuwa hauna baraka, haufanyii chochote cha maana. Unajikuta mshahara kila unapoingia mikononi mwako tatizo linazuka, ili mradi tu ile pesa itoke iende ikafanye shughuli nyingine ambazo ni tofauti na zile ambazo wewe mwenyewe ulikuwa umeziwekea na kuzipangia. Unashindwa kufanya maendeleo, unapiga hatua moja mbele lakini unarudi hatua mbili nyuma. Lazima utatikisika kiuchumi au hata katika mahusiano. Mahusiano yako wewe yatakuwa sio mahusiano yenye kudumu, mahusiano yako yatakuwa sio ya mapenzi, mahusiano yako ni ya leo na kesho. Ndoa yako itakuwa sio ndoa ya mapenzi na ushirikiano. Hizi zote ni dalili za kusumbuliwa na huyu kiumbe aitwaye kama jini mahaba, kitu ambacho watu wengi hawatambui. Hudhani ya kwamba mtu anaposibiwa na jini basi ni mpaka eti yapandishe. Ndugu yangu unayenitazama, naomba nikwambie jambo hili na naomba ulizingatie. Kusibiwa na jini sio lazima uwe unapandisha. Kuna majini wanaweza wakakudhuru bila ya kukuingia ndani ya mwili. Wapo majini hao. Majini ni viumbe ambao wana akili timamu. Mwenyezi Mungu anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Maana Kiumbe kilichoamrishwa kuabudu ni kiumbe ambacho kina utimamu wa akili. Kiumbe ambacho hakina utimamu wa akili hakijafaradhishiwa kuabudu. Hivi ambavyo tumefaradhishiwa sisi wanadamu kuabudu, ndivyo hivyo hivyo na majini wamefaradhishiwa kuabudu. Maana sote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhojiwa na kuulizwa amali tulizozifanya hapa duniani, tumeishi vipi, tumefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu sote tuna akili timamu. Hivyo basi jini anapokuingia wewe anakuwa anajua anafanya nini, anakuwa anajua wewe ni fulani, unaishi sehemu fulani, umeoa au umeolewa au bado upo single haujaolewa, una watoto au hauna watoto, unafanya kazi fulani, unafanya biashara fulani. Kwa hiyo anaweza akaamua awe anakuvurugia mambo yako bila ya kuingia ndani ya mwili wako. Au lakini pia anaweza akawa anaingia ndani ya mwili wako, lakini wewe baada ya kujigundua kwamba una matatizo ukaamua kujihangaikia na kutafuta mashehe wa kusomea. Jini yule anajua kwamba siku ya leo huyu bwana au huyu mama ameamka anataka kwenda kusomewa. Anajua lengo la huyu mtu kwenda kusomewa ni kunitoa mimi niliyemo ndani ya huu mwili wake. Basi anaamua wewe unapotoka mlangoni mwako kwenda kusomewa, na yeye anaamua anatoka ndani ya mwili wako, anakusubiri, anabaki nyumbani. Wewe unaenda unasomewa, unajiona kwamba mimi sipandishi wala sitingishiki wala sifanyi lolote. Unajiaminisha kwamba mimi sina jini. Kwa nini? Kwa sababu sijapandisha na sipandishi. Kumbe kiumbe kinachokudhuru wewe kipo nyumbani, kimeshatoka zamani, kinakusubiria urudi kiendelee na shughuli zake. Utajuaje sasa kwamba mimi ninasumbuliwa au ninadhuriwa na jini mahaba? Ukijiona una dalili zaidi ya mbili katika hizi nilizozitaja na kuziorodhesha, basi fanya haraka utafute mashehe wakutibie au tupigie simu kwenye namba zetu hizo. Tafadhali usibipu, piga simu. Na kama upo nje ya Tanzania, namba zetu za WhatsApp hizo hapo, lakini pia tufuate katika akaunti zetu za Instagram na Facebook kwa ajili ya mafundisho zaidi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullah.